Kwa nini leo hii tunasikitikia miezi 8 tukiangalia siku imebaki moja? Yaani kama ni penalty uipige ili ufaulu. Ukikosa umekosa. Sasa basi, kama wafanyakazi hatuna mtu wa kumlilia. Tumesha feli na huko nyuma tuna makovu makubwa kweli kweli mpaka unavyoona hii saizi. Kiukweli wafanyakazi wana dhamira nzuri na kampuni hii. Ila mawakala wanaotufanyisha kazi wana dhamira mbaya na wafanyakazi wao. Kwa sababu kwa nini mfanyakazi anaamka asubuhi na kuja kazini na kufanya kazi, alafu anatimiza wajibu wake, alafu kwenye haki yake ya msingi hapati, awekewi, akidai anasema amegoma kazi kinyume cha sheria. Swali moja, nimegoma kazi siku mbili na sijagoma kwa sababu nipo kazini. Siku mbili, miezi 8 na siku 2, nani kagoma kazi? Miezi 8 mimi namdai mwajiri wangu aje nipelekee hela yangu NSSF. Mimi siku moja jana na leo naambiwa nimegoma nini? Kazi. Mimi sijagoma kazi, ila yeye amenipelekea mimi kufikia kwenye hali hii, kwa sababu nikiangalia hii penalty iliyokuwa imewekwa ni moja tu, alafu naongozwa goli 2. Hii ni hatari.
Tuko na Unique ambaye tumeanza kazi naye huu mwaka wa 4. Tumefanya kazi vizuri kwa upande wa mishahara, anajitahidi kulipa. Isipokuwa kwa upande wa NSSF ndo changamoto. Tokea mwezi wa 8, wa 9, tokea wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 mpaka huu ni miezi 8, 240,000 kwa kila mfanyakazi. Kama ya mwezi mmoja alishindwa kutuwekea, je, hii ya miezi 8 atatuwekea? Kinachotuuma zaidi, mkataba leo tarehe 27. Kesho tarehe 28 ndoa inavunjika. Hatuna ndoa nyingine, japo tumewekewa karatasi ya tangazo jipya la kazi. Je, utaanza kazi na mwajiri mpya wakati huyu wa zamani hajakukamilishia mahitaji yako? Fanya wewe kama mwandishi wa habari, utaliweza hilo? Huyu bwana wa zamani hajakulipa chochote, afu unaletewa bwana mpya kuoe, unaweza? Kiukweli inatuuma. Kama mama wa familia ninayesomesha na watoto wanne wa kutosha wananitegemea mimi, naumia. Mshahara wenyewe 66,000 kwa wiki mbili. Nilipe kodi, nilipe umeme, nilipe maji. Hivi inakuwaje? Kwa nini wasituangalie kwa NSSF? Wao viongozi wetu wanasema oh, kesho itaingia, kesho kutwa itaingia. Kila siku imekuwa ni ngonjera. Kiukweli tunaumia, ngonjera zao tumezichoka.
Cha ajabu na maajabu kabisa ambayo hayajawahi kutokea, tunaletewa mtu mpya, kabandika tangazo, kazi itaendelea mara moja, ikiwa sisi wenyewe wafanyakazi hatujui haki yetu tunalipwa vipi. Kingine tunaomba serikali, hawa nao NSSF muangalie, nao upande mwingine ni tatizo. Haiwezekani mwanachama wako anakaa miezi 7, wakati sheria unasema miezi 3, anakaa miezi 8, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, na wao wamekaa kimya tu. Hawana chochote wanachoongea huko NSSF. Wamekaa kimya. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wewe mheshimiwa waziri wa viwanda, tunaomba ufuatilie hili swala. Na hapa tunapoongea tunataka haki zetu kuanzia kesho, yaani kuanzia leo hii watuambie hela zetu walizokuwa wanakata wanapeleka wapi? Kwa sababu hela tunafanya kazi, mshahara unapewa na tuna salary slip, mimi ninayo ndani pale iko kibao. Unaonyeshwa kabisa ushakatwa hela, hela kule haifiki, wanapeleka wapi ikiwa mimi wananikata hela yangu?
Waongeaji waliopita wote wako sahihi, walichoongea manake wako sahihi. Hii taharuki imetokea kwa sababu wanasema ukigongwa na nyoka hata jani likikugusa unashtuka. Kwa maana hiyo hizi kampuni namna ambavyo wanaingia mkataba na mwajiri mama tuseme, ambaye mwenye kampuni ambaye ni TPM, wanaingia wao bila kutushirikisha wafanyakazi, lakini migogoro yao wao inakuja inazaa matatizo kwetu sisi, tunaumia sisi wafanyakazi wa chini. Pengine wao mikataba yao wameingia kwa haraka, kwa sababu inavyoonekana ni kama vile wao wana njaa kama ambavyo sisi tuna njaa wafanyakazi. Kwa hiyo anakubali kile ambacho anaambiwa ili afanyaje apate kazi. Basi mwisho wa siku inakuja inatuathiri sisi kwamba yeye asipolipwa kwa wakati basi inakuja inatuumiza sisi, kwa sababu yeye anategemea hela ya kulipwa kutokana na kazi tunayofanya sisi, anategemea kulipwa na TPM ambaye ndio mwenye mali. Kwa hiyo yote ndio imepelekea hiki kitu mpaka kimefikia hapa. Kwa sasa hii taharuki iliyopo kwamba michango haijaingia bado na siku zimeshaisha, lakini bado tunaambiwa kwamba kazi bado inafanya inaendelea. Na hii kampuni ambayo mkataba umeisha, unaisha kesho, kwa nini unaisha? Nani anauvunja mkataba? Sasa hilo swali najibu wanalo wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia Kwa sababu sisi hatujaingia kwenye mkataba wao au hatujashirikishwa kwenye mkataba wao tukajua kuna nini cha ndani zaidi. Kwa hiyo sisi tunabaki tunaumia kama hivyo ambavyo tunaumia. Inawezekana kabisa kwamba mwenye mali mwenyewe hajui hiki kitu, au kuna watendaji wake wazembe ambao wanamfanya yeye aonekane kwamba ananyanyasa labda wafanyakazi. Kwa hiyo habari ikifika, wale watu wake ambao hawafai, yeye atawaingua.
Mmesikia mengi kutoka kwa wafanyakazi ambao bado ni waajiriwa wetu, lakini tunatarajia kumaliza mikataba yetu sisi na wao ifikapo kesho tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2025, kwa sababu sisi pia tunamalizana na mteja wetu ambaye tunafanya naye kazi. Na kubwa ambalo liko hapa kama ambavyo wamekwisha kueleza ni kuhusiana na stahiki zao mbalimbali ambazo wanatakiwa kupatiwa na mwajiri, lakini zingine zinatoka kwenye mishahara yao wao wenyewe. Na kubwa hasa ni swala la NSSF. Tunatambua kwamba mchango huu una namna tofauti za kuchukuliwa. Kuna ambayo inachukuliwa 10% kwa mfanyakazi, 10% kwa mwajiri, au mwajiri anaweza kailipa 20% yote. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo mwajiri anafanya kazi yake na kipato chake jinsi kilivyo, kutokana pia na nature ya kazi. Ni kweli tumekuwa na miezi michache ambayo haikufika NSSF, ambayo inatambulika pia na mamlaka husika, na miezi hiyo ni kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2024. Huko nyuma kote ilishalipwa na wao wanatambua, lakini changamoto ilikuwa kwenye hii miezi michache. Na changamoto kwa undani ni kitu ambacho tumekuwa tukiwaeleza na vingine ambavyo vinahusiana kati ya kampuni na kampuni ambavyo huwezi ukaeleza kwa kila mmoja. Lakini cha kuhakikishia tu kwa ufupi, bado hatujafikia kwenye mgogoro kama ambavyo inasemekana, kwa sababu bado tupo kwenye mchakato, kwa sababu hata tarehe za kumalizana nao sisi na wao tumebakiza siku ambayo ni ya kesho, si ndio? Tarehe 28 mkataba wetu unaisha na wao, sisi na wao, na kuwahakikishia ni kwamba kila kitu kipo kama kawaida, kila kitu kipo kwenye mpangilio, hakuna stahiki ya mfanyakazi wowote ambaye itapotea, na wala hakuna mchango wa mfanyakazi yoyote ambaye utapotea. Huu unakuwa ni mwaka wa 4 sisi tunafanya kazi pamoja na wao, na tushapitia vipindi hivi, naweza nikasema tushapitia vipindi vinne mfululizo ambavyo na kila kipindi huwa tunamalizana kwa kulipana stahiki za namna hiyo ambazo wanatakiwa walipwe, mpaka tulipofikia hapa sisi na mteja wetu hatutoendelea na mkataba. Kwa hiyo nadhani hali iliyopo ni hali ya hofu ambayo inaweza kumpata yoyote yule, hasa kwenye kipindi kama hiki. Wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha mambo yao yanafanyiwa kazi kwa ukamilifu. Kwa hiyo niondoe hiyo hofu ambayo ipo miongoni mwa wafanyakazi, muwe na amani. Tuna siku ya leo ambayo bado haijaisha, tuna siku ya kesho. Kila kitu kipo kwenye mpangilio sahihi na stahiki zote zitalipwa. Na kama kawaida yetu huwa tukishafanya malipo ya stahiki hizo huwa tuna print, tunawapa vithibitisho vya kwamba tumeishafanya malipo ya namna hiyo. Kwa hiyo utaratibu upo kama ulivyo. Nipende kuwapa pole, lakini pia nipende kuomba radhi kwa kuwafanya wakawa kwenye hali hii, na kubwa zaidi nipende kuwaahidi kwamba tutaachana kwa amani. Tumefanya kazi kwa miaka mingi, inafikia kikomo. Hofu inayojengeka mioyoni mwetu nadhani itakwenda kuisha baada ya muda mfupi.